Kwa majina yangu mimi naitwa John Michael Macha, ni mkazi wa kijiji cha Jangwani, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Taarifa hii ilitufikia, mimi nakumbuka nilikuwa nyumbani, na kabla ya taarifa kutufikia nilikuwa nasikia watu wakipiga kelele, lakini sikuelewa ni kitu gani. Watu wapiga kelele sana, za wamama wanapiga kelele. Baada ya dakika kama chache kidogo nikapigiwa simu, nikaambiwa watu wanaandamana kuelekea ofisi ya kijiji. Nilivyohoji zaidi nikaambiwa wamama wanaandamana, wanasema wanataka mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wake waondoke, hawawataki. Ndio maneno yalikuwa ya wamama hayo. Basi mimi nikawa niko hapo ndani naendelea na shughuli yangu ambayo nilikuwa naifuatilia. Sikuwa na wasiwasi kuhusu kwamba kutatokea tatizo kama hilo kwenye familia, kwa sababu huyo mtu ambaye tayari ni marehemu ambaye ni mjomba wangu tulikuwa naye kwa muda ule, ni muda mchache sana tangia tumeachana mpaka nikasikia tukio hilo la yeye labda amepigwa risasi. Sasa wakati niko ndani najiandaa, nasema acha hata nioge kidogo, labda nipate nafasi na mimi nitoke ili niweze kujua nini kinaendelea. Nikapigiwa simu na mke wa kwangu, akaniambia nasikia fulani wamempiga risasi na ameshakufa. Kwa kweli sikuafiki, maana nikaona ni kama nilifanya kumkaribia, nikamwambia acha kuongea maneno ambayo huyajui. Nikamwambia usikute kuna jamaa, haya majina hao watu yanafanana, kuna jamaa mmoja naye anaitwa jina kama hilo, anakaa Magadini ya juu, hebu tuache kwanza. Basi mimi nikaendelea na shughuli yangu, nikatoka nikaenda bafuni nikaoga. Nilipotoka bafuni nikaja nikavaa nguo yangu, nikatoka nikaenda paka sehemu husika pale alipokuwepo mwanamke, nikamuuliza ni vipi, umesikia vipi? Akaniambia nimesikia hivi. Nikakutana na watu wakaniambia ni kweli imetokea kitu kama hicho, tunasikia, lakini bado sijathibitisha. Nikapiga simu kwa sababu na bwana mdogo wangu alikuwa amepandisha huko juu, nikamuuliza umesikia nini? Sio nimesikia. Akaniambia mimi nimeona kwa macho yangu mjomba yetu fulani amepigwa risasi ya shingo na amekufa. Nikamwambia wewe umehakiki ni yeye? Akasema ndio, na risasi zinazopigwa pale hivi mpaka sasa hivi risasi ni nyingi pale zinapigwa, sio mabomu ya machozi. Kwenye lami risasi zimetapakaa. Nikamwambia kwa hiyo wewe uko wapi? Akaniambia mimi nimeondoka eneo la tukio na kuja nyumbani. Na mimi nikasema ngoja nielekee eneo la tukio. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia usiende. Huwa mimi napenda kusikiliza ushauri wa watu. Nikasema ngoja nisubiri kwanza nijue nini kinatokea. Basi baada ya kusubiri hapa, tuko nyumbani hapa tunakaa hapa kidogo, akatokea mkuu wa wilaya akiwa ameambatana na dereva wake na vijana fulani ambao wanakaa hapa hapa kwetu Magomeni. Kaja wakateremka pale wakasema poleni poleni, sawa. Baada ya hapo wakatoa nguo za marehemu. Sasa pale mimi ndo nikawa kidogo nimeafiki kwamba huyu mtu ni kweli atakuwa ameuawa na polisi. Baada ya kuchunguza sana, tukaambiwa mara ni askari paki, mara ni polisi ndo wanapiga risasi. Sasa ikatuchanganya. Bado tuko bado kwenye mazungumzo, mabomu bado yanaendelea. Yani ikawa ni kama vile tuko kule sijui Sudani sasa, maana haieleweki, mabomu ni mengi, watu wamejeruhiwa wengi, wamevunjika wengine, wengine wametobolewa tobolewa marisasi tumboni. Yani ni mambo ya kusikitisha kwa kweli, mambo ya kusikitisha kabisa, kwa sababu sasa hivi tumeonekana sasa sisi tena sio binadamu, tumekuwa kama wanyama sasa. Maana mnyama mimi ndo ninavyojua akiingia kwenye maeneo ya watu ndo labda inatakiwa apigwe risasi. Sasa binadamu wameandamana tu maandamano mazuri ambayo yenye amani, wamebeba majani yao wa mama, risasi zinalia kwa binadamu. Binadamu wanafyatuliwa risasi. Sijui sasa labda serikali ya kwetu ituambie labda kama mtu akiandamana kwa amani ni risasi huwa zinatumika au Au ni mabomu ya machozi au ni kuua, labda tujue ili tusiandamane siku nyingine, kwa sababu hatujui ni nini. Kama maandamano ni lazima itumike risasi au mabomu, au kuna utaratibu wa kuwazuia watu ili papatikane mwafaka. Kwa kweli ni jambo ambalo lilitusikitisha sana familia. Basi tukakaa, baada ya muda kidogo, kwenye muda saa kama saa 4 hivi naenda kama na nusu hivi, akaja mheshimiwa mkuu wa mkoa akiambatana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kafika kule kwa sister yangu kule hapo chini kidogo hapo. Akaja pale wakatupa pole, akasema watarudi leo asubuhi, lakini yeye hataweza kurudi, ataelekea Dodoma kwa sababu ana kazi nyingine kule. Kwa hiyo akatuahidi kwamba atampa mkuu wa wilaya, atakuwa atashughulikia haya mambo. Basi na sisi tukarizia, tukasubiri. Tukakubaliana tukutane saa 2 asubuhi. Kweli tumekaa hapa saa 2 asubuhi tukiwasubiria, tukaitisha kikao kidogo cha familia. Tukakaa tukajadili, tukiwa na watu ambao tumewachagua kwa ajili ya kazi hiyo. Tukajadili, tukapata mwafaka mwingine, tukajadiliana kwa nini tukae kimya, tusiondoke hapa kabla ya huyu mkuu wa wilaya hajaja, tuende kituo cha polisi tukatoe taarifa kwamba katika zile vurugu za jana kuna mtu wetu amepotea. Sasa hatujui kama ni miongoni mwao. Kwa hiyo tukakubaliana hapa, tukaondoka tukiwa mimi, braza yangu Abdalla Mgonja na baba hapa. Tukafika kituo cha polisi, tukakaribishwa kweli vizuri, tukaeleza maelezo yetu pale. Polisi wakataka majina mawili tu, basi nikasema huyu mzee na yule braza Abdalla ndio waandike majina yao. Mimi nikaambiwa wewe utabaki, tunataka majina mawili. Nikamwambia sawa. Hapo baada ya hapo polisi wakatuambia tunataka tuende hospitali pamoja na nyinyi. Tukaambia sisi mkuu wa wilaya ametuambia tunakuja nyumbani, anataka tuwepo. Polisi wakatuambia haitawezekana, tuende kwanza hospitali alafu ndo mtarudi huko. Tukaona yote ni sawa. Basi mimi nikaambiwa wewe kwa sababu hujaandikwa jina, wacha wawili waende hospitali, wewe nenda nyumbani kawawakilishe wenzako. Nikasema sawa. Basi nikaondoka nikaja nyumbani. Tukakaa hapa tukiwa tunamsubiria mkuu wa wilaya. Kwa kweli amekuja hapa ni kitu kama kwenye saa 7 kama sikosei, au saa 6 kasoro, sidhani, saa 7 kama kasoro au saa 8. Tumekaa hapa tukazungumza, tukakubaliana vitu vingi, tukakubaliana masuala ya mipaka, tukakubaliana maridhiano sisi na TANAPA, maana TANAPA sasa wamekuwa ni wababe. TANAPA yani wamekuwa, TANAPA wamekuwa kama sijui, hata nikisema kule Sudani afadhali. TANAPA wamekuwa ni watu ambao kwa kweli wanavyovifanya haviendani kabisa na maadili ya binadamu. TANAPA wameingilia mipaka ya kijiji sasa, wameipeleka kwao, wanafanya wenyewe wanavyotaka, sio kijiji kinavyotaka. Ina maana kijiji kimemezwa na TANAPA, akiwepo mwenyekiti wetu. Yaani hiyo tuongee wazi tu, kwa sababu mwenyekiti wetu hamna anachotusaidia sisi. Na hii tunawekana wazi kwa viongozi wa kijiji mpaka na waliohusika kumuua marehemu. Watu walikuwa hapa wameeleza mengi, lakini sio yote najua watu wataeleza, maana kuna kiongozi mdogo yule amekuja na kuna kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kesho anaweza akapewa na mengine vile vile. Kwa hiyo ndipo tukaishia hapo, tukafikia mwafaka kwamba sasa tumeshakubaliana yote, basi tuna uwezo wa kwenda kuchukua mwili wa marehemu kama tunataka kuzika. Basi tukakaa familia tukajadili, tukakubaliana na wenyewe. Mkuu wa wilaya naye akasema amekuja na rambirambi yake, atuachia hapo rambirambi milioni 1. Basi tukakubaliana na tunasubiri sasa mengine yafuate, kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine basi tutaelezana.